Shwari inakuwaje?
Kipigo cha sita mzee.
Kawaida kwenye football inatokea unaweza kufungwa hata mara tatu, mara nne, mara tano, hata mara 10. Ukipotea njia mtani wako anaweza kufunga mara zote. Ni football iko hivyo, hatukatai. Yeah.
Kipindi cha kwanza mmeonekana kupata nafasi nyingi lakini mlishindwa kuzitumia. Nini ilikuwa shida kwenye kikosi?
Huo ndio udhaifu ambao moyoni mwangu upo kwa siku ya leo, na sio mechi hii tu, hata mechi iliyopita. Young Africans wana mambo yao ya kugeuza mechi kipindi cha pili. Simba Sports kipindi cha kwanza mechi karibu ya tatu ya Young Africans inakuwa yetu, lakini kinapofika kipindi cha pili mechi inakuwa sio kwetu rafiki tena. Ukiangalia leo first half Simba Sports goli mbili tatu zetu kabisa, clear kabisa. Kwa wachezaji ndio wenye makosa mechi ya leo, wenyewe twajitathmini, viongozi wako clear, kocha wako clear, kila kitu kimemalizika. Wachezaji bora msimu huu kuliko timu yote ligi kuu Tanzania bara, tuna kila kitu kilichokuwa bora. Wachezaji tu wameshindwa makini, wameshindwa kuwa katili mbele ya goli. Pamoja watani wetu tunajua wana vitu vya ziada ambavyo kuna huyo mwamba waliompata Young Africans wanajua kututengeneza, napo walipotukamata ametuweza.
Tubaki hapa kwenye mwamba. Unamaanisha nini kuongelea huyo mwamba wewe?
Huyo mwamba Yanga kwenye kamati ya utendaji wa saizi nafasi tatu nne, Simba Sports watu wanaweka miguu kwa golikipa, hadi wanampa golikipa, wao wanakuja kufunga goli lingine hata eleweki, watu miguu mizito. Lakini kibola Simba tuna timu bora kwa sasa. Usimtukane kiongozi, usimtukane mtu yoyote. Umeona mechi anapita mtu asio kwa gwiji kama huyu gwiji wa magwiji, ana vitu vyake vya ziada, anakufa tatu nne tano, kawaida tunamuua. Lakini sababu Yanga kuna sehemu ametukamata, yaani kuna sehemu ametukamata, napo alitukamata wasituache, wakituacha tutachowafanya. Yaani wametukamata sasa hizi, ndio maana hata kimataifa sisi tunafanya vizuri, yeye yuko chori, lakini tukirudi huko yeye anatufunga. Kwa na mponge yake hapa alipotukamata, wala situache, atukamate hapo hapo. Mechi yetu ya mechi zetu tu, lakini kwenye kimataifa yaani sehemu zote anavurugika vurugika, iko vizuri.
Kwa matokeo ya leo unaona mechi ya tarehe 20 inaenda kuwa ya namna gani kwenye mashindano ya CAF Champions League?
Yaani kwenye mechi usisubutu hata kuweka jiwe kuhusu Simba Sports, mechi za kimataifa au za mtu mwingine.
Lazima ufe.
Labda kama timu ikiwa Yanga hapo atatuweza, lakini akipita mtu mwingine tu, yani tunapiga kama kalala usingizi, yani tunagonga vizuri tu. Yule mjinga wa kimataifa tunapiga nje ndani, yani tunamkanda nje ndani, tunagonga kwake, tunagonga Stadio Benjamin William Mkapa, yani tunamgonga vizuri tu. Yanga atatuweza na Yanga anatuweza sasa hizi, lakini ukikumbuka kuna kipindi sisi tulimweza. Unakumbuka Tusker ilianzishwa mashindano ya Tusker, Yanga kasusa kwa vipigo mfululizo vya Simba. Imekuja Kagame, Yanga kakataa vipigo mfululizo vya Simba. Imekuja Mtani Jembe, vipigo mfululizo, lakini kila siku anatuomba nakutaka nakutaka, akumbuke alisusa kushiriki mashindano kwa vipigo mfululizo na Simba. Kwa hiyo hongera yake, ana haki ya kututaka kila muda anatuweza. Sasa hongera yake sana.
Ige, lakini vipigo mara sita mfululizo haimaanishi kama ule utani sasa unaanza kupotea na kuonekana mechi ya kawaida.
Yaani utani huwezi kupotea, na wenyewe wanajua kabisa kwamba Simba Sports pamoja tunamfunga, lakini bado kuna vitu katuzidi.
Kichwani kumepigwa.
Piga kichwani, piga mgongoni, lakini wakati wako na wewe kuna ulisusa, kuna baadhi ya makombe ulikuwa hutaki kucheza sababu ya Simba.
Hakuna usajili wa jezi.
Tusker hapo imeachwa sasa kuta sababu Yanga mfululizo pigo la Simba.
Usajili wa jezi haupo.
Tumekuja Kagame amekufa, timu za Simba na Yanga zishiriki, Yanga ndio alianza kususa. Tumekuja Mtani Jembe, tumekugonga mfululizo mpaka ukasusa kabisa, mpaka mashindano yametoa.
Mimi nimepiga kichwani.
Kwa sasa una haki ya kututaka, lakini kuna kipindi ulikuwa ukituona unajificha mpaka kwenye kiroba cha takataka, Simba apite.
Nimepiga kichwani. Tayari nimeshamaliza. Tayari nimeshamaliza.
Sasa una haki ya kumuomba Simba sababu kamata okela yako.
Sawa. Simba hatuwezi, huo ndio kweli. Yule ameshahusika sana.
Bwana Biggie, mliwaweza wapi watani?
Ya. Mtani kwanza hajiwezi, kalegea yuko telelele. Namgeuza anavyotaka, namgeuza tako, nageuza mbele anavyotaka mimi. Kwa sababu cha kwanza kabisa huyu ni mke bora. Ni mke ambaye nimempenda. Yuko ndani ya ndoa, nimefunga naye harusi. Kwa hiyo huyu haendi popote zaidi ya kwangu. Kwa hiyo shortcut tu ni kwamba hivi huyu atadangadanga atarudi ndani ya familia.
Mwenzako ni kama amezungumzia kamati yenu ya maandalizi iko bora sana kuliko wao. Kamati yenu ya maandalizi inaongozwa na nani?
Kamati ya maandalizi haiendi bila budget ndugu yangu. Kamati ya maandalizi inaenda na budget.
Budget kwanza.
Budget kwanza. Cha kwanza kabisa uwe na budget ndani ya uwanja, nje ya uwanja.
Na lazima uwe na watu. Lazima uwe na watu. Wao na watu. Sisi tunacheza pande nne. Ardhini, juu ya ardhini, angani. Wao wana mfumo huo? Bado hawana, hawezi. Hawajafika huko.
Bwana, shukrani.
Pamoja sana.